Ruhusu, mtanisamehe. Kwa mfano sisi tulitolea hapa mfano jambo la kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, maarufu inaitwaje? Maulidi, sio? Wanao ukimwambia mtu anayesherehekea maulidi atakwambia sisi hapa tunamswalia Mtume. Ehe, dalili iko wapi? Allah anasemaje kwenye Qur'an? Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Aya ikionyesha umuhimu wa kumswalia nani? Mtume sana, sio? Aya anakwambia hii dalili hii, mbona? Tazama sasa ufahamu wa salafu ulivyokuwa ni raha. Unaelewa? Ukiwa salafi utakuwa una raha sana. Swali moja tu namuuliza huyu mtu, aya hii ilishuka kipindi gani? Kwani maulidi imeanzishwa mwaka gani? Karne ya 4, sio? Walioanzisha nani? Mashia. Ndio vitabu vya tarehe vinaeleza walioanzisha Mashia karne ya ngapi? Ya 4. Aya hii imeshuka muda gani? Si wakati wa Mtume sana maswahaba wake. Swali moja zuri tu, je, Mtume sana maswahaba wake walifanya hivi? Atakujibuje huyo mtu? Kiukweli kabisa hawakufanya. Swali, wewe kwa nini aya hii uitafsiri eti jambo hili hali ya kuwa wale ambao ilivyoshuka hii aya wapo hawajalifanya hili? Maana wewe unaonyesha umeelewa kinyume na, si mnaona huyu mtu alivyoelewa kinyume na wale, tuelewana vizuri. Yeye kaielewa aya hii na kusudia afanye jambo hili, lakini wale ambao iliteremka yeye wao wapo hawakufanya hilo. Mnaelewa vizuri fahamu salafi ilivyo na raha sasa. Na ndio maana maswahaba wa Mtume walimwendea Mtume sawa kumuuliza aliposhuka hii aya kwamba sisi tunajua tunakutoleaje salama, lakini vipi tunakuswalia sasa? Imekuja aya inaonyesha sisi tukuswalie wewe. Mtume sala akawaambiaje waseme Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, mpaka kama tunaosoma kwenye swala mpaka mwisho innaka Hamidun Majid. Huku ndo kumswalia Mtume, sio kusherehekea mwezi wa mfungo sita. Kwa hiyo ufahamu wa salaf, ufahamu wa wema waliotangulia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumswalia Mtume salama ni kusema maneno haya na sio kusherehekea mfungo sita. Si tuelewana? Kwa hiyo unaona unavyomvunja mtu, kaleta aya, mnaelewa sio? Kaleta aya, lakini namna unavyomsimamisha mtu, hoja hana tena. Kwani aya hii imeshuka leo, imeshuka jana, imeshuka wakati hao mashia wanapozusha maulidi? Imeshuka si wakati huo. Wao waliyafanya hayo, hawakuyafanya. Maana yake wewe kumbe umeitafsiria kinyume na ufahamu sahihi. Hili linakatazwa, haifai. Kul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu. Rahma hapo Mtume kwa watu wafurahi, tunamfurahikia Mtume. Hii aya ilishuka lini? Swali la msingi tu. Je, wale ambao ilishuka hii aya wao wakiwemo waliyafanya haya, hawakuyafanya? Wewe muongo, aya hii haihusu hili, umedanganya. Umeona uzuri wa fahamu salaf. Haya ni katika malengo ya manhaju salaf. Raha kabisa. Ukiwa unafuata njia hii unaishi kwenye dini yako kwa ufuati kibubusa. Si tuelewana vizuri? Kwa hiyo ukilinganiwa katika manhaji ya salaf uelewe hivi, uelewe namna hii, ni uzuri kabisa. Mnaona eh? Hivi ndio manhaju salaf ilivyo. Kuna mengi ilikuwa tuyaeleze, muda hautoshei. Tanbihi,